Kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu mwenyekiti,
Tusikilizane waheshimiwa wabunge.
kuhusu utaratibu,
Tusikilizane waheshimiwa wabunge.
kuhusu utaratibu.
Ukibishana na kiti utaweza kutolewa sasa hivi.
Sibishani na kiti, kanuni inasema nikisema kuhusu utaratibu natakiwa nisikilize.
Naomba tusikilizane. Mheshimiwa Halima Mdee, naomba uketi. Haya. Kuna waheshimiwa wabunge walisimama kwa ajili ya kuchangia. Nitamuita Mheshimiwa Injinia Manyanya.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nashukuru kwa kunipa hii nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ukiangalia inaonyesha kwamba limepata uzito kwa pande zote mbili, hasa baada ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, kutoa maelezo aliyozungumza sasa hivi, kiasi kwamba kwa sababu serikali inaona kuna haja ya kuliangalia swala hili upya kupitia kamati yetu ya bajeti, basi mimi naona sasa tukubali tukitegemea kwamba kutakuwa na jambo litafanyika kwa faida ya wananchi wetu wa Tanzania. Nasema hayo kwa sababu namfahamu Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, amekuwa ni mtu mwadilifu na msikivu. Katibu mkuu ambaye ameenda sasa hivi kwenye wizara hii amekuwa ni mtu mwenye rekodi nzuri katika kushughulikia wizara yake. Na kwa sababu jambo hili lilianza muda mrefu, labda ndio maana liliwapa kigugumizi kuamua mapema. Kwa mimi ushauri wangu ni kuwaomba waheshimiwa wabunge wenzangu na aliyetoa hoja kwamba kwa sababu sasa limefikia mahali ambapo panaenda kuangaliwa zaidi, basi turidhie tukitegemea kwamba kwa sababu mchakato wa bajeti bado unaendelea, na ndio maana kulifanyika mabadiliko. Zamani ilikuwa unachangia, mwisho unasema naunga mkono hoja na hakuna kinachobadilika. Lakini kwa sasa baada ya kurekebisha sheria tunachangia, na tunapoona kuna ugumu, ina maana kuna jambo linaenda kuangaliwa tena. Mimi niwaombe tufuate hayo kwa kuiheshimu pia sheria yetu tuliyoitunga sisi wenyewe, inayotupa sisi wabunge nafasi ya kusema hili liende hivi. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Injinia Manyanya kwa ufafanuzi wako. Kanuni 123 kifungu cha pili, katibu.
Kuhusu utaratibu,
Fungu 48, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ukurasa 426, shilingi bilioni 81 milioni 43 235 elfu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Kifungu kinaafikiwa.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu, mwenyekiti.
kuhusu utaratibu,
Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
kuhusu utaratibu, kuhusu
Mwenyekiti, kuhusu
Shilingi bilioni 4 milioni 792 628 elfu.
utaratibu, kuhusu utaratibu,
Kifungu kinaafikiwa.
Kwenda kwenye kitabu cha 4, fedha za maendeleo, fungu 48, ukurasa 125, shilingi
Fungu 48.
utaratibu.
bilioni 82 milioni 126 645 elfu.
Ndio.
Kifungu kinaafikiwa.
Fungu la tatu, ukurasa wa 4, shilingi bilioni 3 milioni 410.
Ndio.
Kifungu kinaafikiwa.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya matumizi imekamilisha kazi yake.
Ndio. Ndio.
Bunge linarejea.
Kabisa. Mmetisha mwenyekiti, umetisha.
Mwenyekiti, shilingi zilikuwa 4, umetoa 2.
Hey, mnakimbia kivuli.
Mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, huku moja ya kipengele katika bajeti hii kamati hii ikiafikiana kwamba sasa kielekezwe katika kamati ya inayoshughulikia masuala ya bajeti ili baadaye waone nini kufanyike kuhusiana na kipengele hicho. Wakati tukisubiri bunge kurejea ili mtoa hoja aweze kutoa hoja kuhusiana na kile ambacho kamati ya bunge zima imeweza kuafikiana, basi tujikumbushe baadhi ya michango ambayo ilitolewa wakati wa uchangiaji bajeti hii, tukianza Na naibu waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja ambaye